Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema Jeshi la Kujenga Taifa kwa sasa limejipanga kuongeza mazao ya kilimo hususan zao la alizeti. Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa ameyasema hayo leo alipotembelea katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa kwenye maonesho ya kimataifa ya Nane Nane hapa Uyole kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya.
Wakati wetu ndani ya serikali kupitia Jeshi la Kujenga Taifa ni kuongeza mawanda ya shughuli za kilimo ikiwemo zao hili la alizeti, kwa sababu mafuta ya alizeti hata matajiri wanatafuta sana mafuta haya. Sasa kwa vile Mwenyezi Mungu ametujalia ardhi na mikoa mingi zao la alizeti linastawi vizuri, basi hata Jeshi la Kujenga Taifa tutakuwa mstari wa mbele kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuongeza uzalishaji wa kilimo cha alizeti na kukamua mafuta, lakini hata mazao mengine, mahindi, mpunga, na tayari tumesha saini makubaliano kati ya Jeshi la Kujenga Taifa na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo nishukuru ushirikiano mzuri ambao upo kati ya wizara pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa. Kupitia makubaliano haya ya kimkakati tunaenda kuongeza shughuli za uzalishaji na kutoa mchango katika mageuzi ya kilimo nchini. Lakini vile vile kesho hapa Mbeya, mimi na Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, tutashuhudia Jeshi la Kujenga Taifa likisaini mkataba na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama tulivyosaini upande wa Wizara ya Kilimo, ili kuhakikisha Jeshi la Kujenga Taifa linashirikiana bega kwa bega na Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika kuhakikisha kwenye shughuli za mifugo kwa maana ya ufugaji pamoja na uvuvi, uchumi wa bluu. Mheshimiwa Rais anataka kuona hii 55% ya vijana ambao wanaingia JKT kwa kujitolea inapata ajira kadri inavyowezekana. Sasa tunafanyaje? Ndio kama hivyo kusaini na wizara au sekta ambazo zinafanya uzalishaji, kushirikiana nazo kuongeza mawanda ya kazi ili vijana waweze kuajiriwa zaidi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa maonesho ya Nane Nane banda la Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Shija Lupi ana haya ya kusema.
Tumetembelewa na Waziri wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Bashungwa. Katika kutembea kwake kweli ametembea kwanza banda zima la JKT na ametembea kwa kuangalia bidhaa mbalimbali tunazozalisha, lakini kulingana na kama waziri mwenye zamana ameona uzalishaji hasa wa mafuta ya kwetu, mafuta ya alizeti pamoja na michikichi ambao ni mawese. Ametoa maelekezo mbalimbali kuhusiana na Jeshi la Kujenga Taifa kwamba tujaribu kuongeza uzalishaji upande wa uzalishaji wa mafuta haya ya alizeti pamoja na mafuta ya mawese. Sisi kama JKT, kwa sababu tayari liko kwenye utaratibu na linafanyiwa kazi, yaliyosemwa ni utekelezaji. Tayari vikosi vyetu vinafanyia kazi hilo swala, ni wanazalisha haya mafuta. Kwa hiyo kikubwa ni kupanua maeneo tuweze kuzalisha mafuta kwa wingi kulingana na sera ya serikali kuepuka upungufu wa mafuta katika nchi ya Tanzania, kwa sababu sasa hivi hayo mazao ni ya kimkakati, na swala JKT kama JKT wanalifanyia kazi swala la mazao haya ya kimkakati.
Naye mkurugenzi wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Peter Lushika amesema kuwa katika kanda za nyanda za juu kusini JKT imechangia mchango mkubwa katika kuzalisha mazao ya nafaka.
Jeshi la Kujenga Taifa, kama mnavyofahamu, tunatumia vijana wengi sana ambao tunafundisha mafunzo ya kijeshi, lakini pia na mafunzo ya uzalishaji mali kama majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mchango wa Jeshi la Kujenga Taifa katika uhifadhi wa chakula au katika kuongeza na kuimarisha usalama wa chakula nchini tunautambua kwa kiwango kikubwa. Tunafahamu kanda pekee ya nyanda za juu kusini katika msimu uliopita imezalisha zaidi ya tani milioni 11 za mazao ya nafaka.
Katika tani milioni 11 zilizozalishwa katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Jeshi la Kujenga Taifa lina mchango mkubwa sana hasa katika uzalishaji wa mahindi. Kwa kutambua mchango huo, tunaimarisha zaidi usalama wa chakula aidha katika maeneo mbalimbali. Mojawapo ni katika uzalishaji wa mbegu ambazo tunazitumia ndani ya mashamba ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini na kwa wananchi wanaotuzunguka. Kazi ambayo tunayo katika maadhimisho haya ya Nane Nane katika jiji la Mbeya ni kufundisha vijana teknolojia sahihi, matumizi sahihi ya pembejeo, matumizi sahihi ya mbolea, lakini pia matumizi sahihi ya mbegu ambazo zinazalishwa na watafiti, lakini ambayo pia tunasambaza kama Jeshi la Kujenga Taifa, ili waweze kuona kama kilimo ni sehemu ya kuongezea tija.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Nane Nane vya John Mwakangale Uyole jijini Mbeya, Sajin Hemedi Athumani wa SUMAJKT TV.